Kuna kitu tunaita analysis paralysis, inawakuta sana wafanyabiashara wapya. Mtu analemazwa na analysis, anataka sasa afanye uchambuzi wa kila kitu, unajua ile kwa itakuwaje, itakuwaje, hii bado sijajua vizuri, siwezi kuingia. Anajikuta mtu mwaka mzima anatumia kufanya analysis. Watu wanaotumia muda mrefu kufanya analysis huwa hawaingii kwa sababu watatishwa. Na niwaambie, ndio maana wasomi wengi hawafanyi biashara. Unapata hii kitu inaitwa analysis paralysis. Msomi anataka ajue kila kitu kabla hajaingia kwenye biashara. Mtu ambaye ni layman, mtu ana form 4 yake anasema mimi nataka kufanya biashara ya samaki, si ndio? Tutajua huko. Anaangalia zile cost ambazo ni major, sawa? Muhimu zile, akishajua hizi na tayari kishapata mtaji wake, ana dive. Vingine anajua mbele ya safari. So muda anaotumia huyu kufanya analysis akiwa nje unakuwa mrefu na sio real kama yule ambaye ameingia akayakuta kule. Kwa sababu yule anakutana na real picture. Ni muhimu kufanya cost planning kama nilivyokuambia mapema mwanzo kabla hujaingia. Ila sasa usitake tena ndio ujue kila kitu, hautaingia.